Time is available kwa mtu ambaye kitu kishakuwa muhimu. Ukiona uswali ujue hujaweka umuhimu. Yaani ukiona saa alfajiri kuamka ni shughuli, ujue hujaweka umuhimu wa hicho kitu. Kwa introduction, mimi naitwa Said Mohamed MSHANA, ni finance manager wa AMANA BANK. Finance unajua ina move eh. Zamani kwa kuna department ya uhasibu accounts, unakuta kuna mageti na makufuli kufuli, zingine zote ziko, lakini finance inatoka huko. Yaani unatoka uhasibu imeenda kwa finance. Ile uhasibu wa kawaida ule wa kusema una collect data, unatengeneza tools, unatengeneza. Kinachotakiwa sasa brain yako kuzifanya interpretation. Sasa finance inaingiaje kwamba after interpretation now kunakuja kitu cha kuforecast kwamba tunatumiaje hizi data kupata vitu vingine, kupata zile forecast kwamba okay, unawaambia nini management, kwa sababu ndio una view ya kila kitu. Kwa hiyo wewe ndio unataka uwaambie. From there sasa kutoka kwenye finance, ndio maana hamna department accounts now, itasema finance department. Now finance department inatoka inaenda kuwa kama strategy department, inaondoka kabisa kwenye uhasibu kwa sababu kuna tools zinafanya, inaondoka kwenye kuforecast, sasa inaenda kwenye strategy. Now is long term goals. Sasa kwamba wewe bwana unatengeneza strategy ya benki, ukishatengeneza strategy ya benki unatakiwa sasa uwaeleze watu bwana, katika hii strategy ya benki miaka 10 ijayo, miaka 5 ijayo, watu wa marketing wanatakiwa walete hichi, watu wa HR wanatakiwa wafanye hichi, watu fulani wanatakiwa wafanye hichi. Kwa hiyo ukivizungumzia vitu vyote hivyo ndo finance sasa ina move inaenda kwa.